Raymond, mbona sielewi kinachoendelea humu ndani?
Kipi? Nini kinaendelea?
Nimemwona Grace akiwa anatoka chumbani kwako. Eh? Kuna kitu gani kinaendelea katikati yako wewe na Grace?
Warda, sasa ndo naamini kwamba unaumwa sana. Grace amenigongea hodi pale, akaniaga shem ninaondoka. Akiwa nje ya mlango. Humu ndani umemwona wapi Grace?
Sikiliza Lei. Kama kuna jambo lolote linaloendelea katikati yako wewe na Grace na unanificha, kumbuka mimi na wivu sana juu yako.
Hebu achana na masuala ya wivu na nini hayo bwana. Nenda kanisubirie kule sebuleni. Saizi mke wangu hapa karibia anakuja, si vizuri akukute humu mwanze marumbano mengine tena. Nenda kanisubiri kule bwana.
Narudia tena, mimi na wivu juu yako. Niko tayari kukuchoma kisu wewe ukafa tu tukakosa wote humu ndani. Umenielewa? Sasa endelea kucheza na akili yangu. Narudia tena, mimi nina wivu Lei.
Mchanganya tu mimi. Mshanifanya sijui kama lindoli, huyu ananigeuza huku, huyu anageuza huku, mnanivuruga.
Yaani najuta huruma yangu, najuta maamuzi yangu. Yaani hata sijui nikueleze vipi. Yaani sijui nikueleze vipi rafiki yangu.
Usilie bwana.
Maumivu ya mapenzi.
Please usilie. Tafadhali.
Yaani Raymond mume wangu sioni tena ule upendo ambao alikuwa akinipenda. Amebadilika. Amekuwa upande wa yule binti. Kila kitu ambacho naongea mimi naonekana mbaya. Inafika hadi hatua yule binti hataki hata niingie chumbani kwangu.
Please usilie. Najua sana una roho ya huruma. Please tafadhali. Usilie. Yaani unajua kukutana na wewe imekuwa kama bahati. Japokuwa nina siku mbili tu hapa mjini, natakiwa nisafiri. Ila mimi naenda narudi. Nikirudi kila kitu kinakuwa sawa. Kama ni milima tutapanda wote, mito tutavuka wote, tambarare pia tutakwenda wote. Lakini nihakikishe umefanyaje? Nimekusaidia. Lakini si unanijua mimi ni vipi?
Nakuelewa rafiki yangu, yaani ndio maana nimefurahi kukuona.
Sasa usijali.
Maana kila ninayekuwa naye karibu huwa ananisaliti, sijui ni kwa nini.
Mimi yani nakwambiaje? Usilie. Wewe ni strong sana Tris. Please, nakuomba yani ukiwa na mimi no kulia. Yani sisi ni kucheka tu.
Cheers rafiki yangu.
Yes, hello. Sasa kuhusu ile kazi niliyokupa wewe achana nayo. Mimi mwenyewe nitajua namna gani naimaliza. Okay, sawa. Oh, Trace.
Mgonjwa wangu nyumbani anaendeleaje huko?
Ah, anaendelea vizuri na amejitahidi kula.
Basi ngoja mimi nipeleke hizi dawa kwanza.
Sawa.
Mdogo wangu, unaendeleaje?
Sijisikii kuongea. Naomba uniache.
Sasa maisha tutaishi hivi hadi lini?
Mpaka pale Mungu atakapoingilia kati.
Mume wangu, hivi ya maisha tutaishi hivi hadi lini?
Mke wangu, kwa leo kichwa changu hakiko sawa, hatuwezi kujadili lolote.
Sasa mimi mume wangu nikaongee na nani? Kila nikijaribu kutaka kuongea na wewe, mara unaniambia kichwa kinauma. Lakini mbona wengine unawapatia nafasi? Ina maana mimi sina thamani kwako kiasi hicho?
Mke wangu, thamani yako kwangu haijawahi kuisha kabisa. Na nakupenda vizuri tu. Lakini leo siko vizuri na vitu vingi vinanichanganya, kuna mambo yananivuruga, naomba tu niache nipumzike.
Mume wangu, wanaume wengine wanahangaika na mambo yao ya msingi, lakini wewe kweli unaendeshwa na mtindo wako wa maisha. Utabadilika lini?
Mke wangu, nikuombe tu kitu kimoja, naomba niache nipumzike, nina msongo mzito sana wa mawazo leo. Nakuomba mke wangu.
Maumivu ya mapenzi, maumivu ya mapenzi, maumivu ya mapenzi, maumivu ya mapenzi.
Yaani siku ya leo hii.
Hey.
Mhm.
Kwani mimi na wewe tuna ugomvi humu ndani? Maana unanipita kama mdoli. Hujui mtu kamkaje, amekufa au mzima. Unapita tu. Eh?
Warda. Hivi unajikuta nani wewe humu ndani? Yaani mimi asubuhi niamke nikujulie hali wewe, sijui usiku nikutakie usiku mwema. Wewe umekuwa mke wangu humu ndani.
Ah, unamfikia mwanamke aliyebeba kiumbe chako, si ndio? Umeota mapembe.
Sasa wewe nisikilize vizuri. Hii wiki kuwa na mimi kwa umakini sana. Toka jana kuna vitu vinanivuruga, akili yangu haiko sawa. Nitakuharibu Warda. Yaani light Warda, ungejua kutikavu tulilolikalia mimi na wewe, usingeongelea habari ya huyu mtoto.
Mbona ufiki?
Mdogo wangu wewe tulia. Yaani hapa nilipo ndo naikata Kibaha, sijui unaniona? Yaani nipo na begi langu kwenye gari, kwanza sitaki kusumbua. Tulia kama moja wako unakuja winji winji.
Yaani toka mwenyewe kusema kwamba nakuja nakuja hadi sasa hivi kweli? Yaani kifupi huku kwetu hamna amani sasa hivi. Yaani leo ikabadilika tofauti na nilivyokuwa namfahamu mwanzo.
Amani inapatikana bila hata hofu mdogo wangu. Hivyo anasema soni au ni suni? Tutajua huko na Kiingereza chao.
Sina amani, yaani ndio maana nakung'ang'ania njoo nisaidie. Sina hata mtu wa kunisaidia.
Nakuja huko huko.
Haya, sawa, nakungoja.
Kwanza samahani kwa kukuita hapa muda huu, lakini kuna jambo dogo nataka kuongea mimi na wewe kirafiki.
Niambie mpenzi wangu.
Sijajua urafiki wako wewe na mke wangu uko vipi. Lakini kwa nini unapanga kufanya ubaya mkubwa kiasi hiki kwa mke wangu?
Mimi na Tracy hatuna ugomvi wowote, bali ni hisia zangu tu kwako ndio napelekea haya yote kutokea.
Sawa. Na kama nitakubali kuwa mpenzi wako, tukawa wapenzi kama unavyohitaji, vipi kuhusu Warda ambaye unajua fika kabisa na mahusiano naye na ule ujauzito alionao ni wa kwangu, utafanya nini naye?
Naelewa kwa sasa nyumba yako haina amani kabisa kwa sababu Warda yuko pale, ila nakuhakikishia nitamtoa Warda pale na nitamrudisha kijijini.
Sawa. Sasa naomba kwenye mambo yako yote utakayotaka kufanya, Naomba usimuingize mke wangu kwenye tatizo lolote.
Kama nitakupata kwa wakati, hakitatokea kitu kama kilichotokea kwa Warda. Na kupromise.
Sasa.
Sawa.
Mimi nataka kwenda kazini. Warda, upo sawa?
Nipo sawa. Ila madam, kuna kitu nilikuwa nakuomba. Nadhani nimeongea na Raymond asubuhi, lakini tuliishia kukorofishana tu, hatukufikia mwafaka. Nilikuwa naomba kwamba nimwite dada yangu haje anisaidie kipindi hichi najisikilizia hapa kwako.
Dada yako?
Kwa sababu sina nia mbaya, ila kutokana na nyie kazi zenu mko busy sana muda mrefu, kwa hiyo sitaki kuwa mzigo kwenu. Kwa hiyo nikaa nimemuomba aje awasaidie majukumu.
Ina maana Warda una dada hapa mjini na hujawahi kuniambia?
Wala sio kwamba anakaa hapa mjini, ila kaja mara moja tu.
Sawa, kwa sababu ndio umenipa taarifa. Nitakaa na mume wangu, tutalijadili hilo. Tujue ni lini mgeni anafika, alafu nitakupa taarifa.
Sasa hili jambo ni la kukaa na kuongea. Hili jambo ni la kumfikishia taarifa kwamba leo jioni mtakapokuja mtamkuta mgeni ambaye ni dada yangu mimi. Msije mkamkuta hapa mkadhania labda ni mwizi. Yaani nimewafikishia tu taarifa, na wewe mfikishie mume wako taarifa. Sasa hili jambo ni la kukaa ukaongea na mume wako kweli? Utasema mgeni wangu anayekuja anamaliza kilo moja ya chakula. Kama ningekwambia wanakuja watu 10 au 20 ndo jambo la kukaa na mumeo mkazungumza ni jinsi gani ya kuingiza magunia ya mchele humu ndani na ya unga. Na sioni mimi sababu ya kukaa na kuongea mtu mmoja tu.
Halo mke wangu. Ah, hamna bado wale mabwana sijakutana nao, bado niko mizunguko tu mingine kwanza. Kuna nini tena? Hamna, mke wangu Warda sasa alipofikia ananipanda kichwani. Anawezaje kualika mtu kwenye nyumba yangu bila kunipa taarifa? Huyu ananipanda kichwani mke wangu.
Yaani sio kukupanda kichwani tu. Usipopunguza kumtetea, yaani atakukanyaga kabisa.
Rafiki yangu Chris, hayo ndio mambo mimi yaliyonivuruga kiukweli, mpaka ninakutafuta. Haya mambo yamenizidi. Nitafuata nyayo zako nimeshindwa.
Rafiki yangu Raymond, nilijua una matatizo makubwa. Nilijua kuna vitu vikubwa vinapeleka peleka akili yako, kumbe ni haya mambo madogo tu eh? Sisi ni wenyeji katika mambo haya. Yaani mimi nimeanza kusumbuliwa miaka na miaka na hendo mambo yangu. Nimegonganisha wanawake zaidi ya watano huko, lakini wote wanakaa sawa.
No.
Si unanielewa?
Nakuelewa ndugu yangu.
Sasa mimi cha kukushauri wewe, Hebu jaribu kuwa kama UN.
Iwe ni tena?
Ehe. Anzisha vita. Eh? Wapambanishe wenyewe, wagombane wenyewe kwa wenyewe. Alafu wewe jitoe, kaa pembeni, kwa upande wa mkeo.
Wewe jamaa genius.
Mimi nakwambia hiyo.
Yaani wakati wao wanalumbana lumbana ile vurugu zao, mimi nimlinde mke wangu.
Yes. Wewe sasa unadili na mkeo. Mlinde mke wako. Nakwambia utaweka mambo hivi atanyooka. Anzisha vita alafu kaa pembeni, mtetee mkeo. Sawa? Alafu ukae usikilizie matokeo yake. Nakwambia utaweka mambo hivi atanyooka.
Sina maana nikakutafuta wewe.
Mimi nakwambia hiyo.
Kwa hiyo hapo yani wale wote wenye tamaa zao wale nitafute namna ya kutengenezea kupambana.
Watengenezee. Wao wana tamaa. Mkeo ni kitu kikubwa sana. Mheshimu sana mkeo. Sio, unanielewa?
Nakupata?
Mwanamke wako, ndio maana katika mahospitali unapotakiwa kufanyia matibabu makubwa, unaambiwa muite mkeo aje kutia saini hapa. Nyumbani unaishi na mkeo, anaweza kufanyia kitu kibaya sana. Hebu jaribu kurudi kwa upande wake, utaona matokeo yake.
Ya pointi ya msingi sana. Sasa ni mpaka umenipa nguvu ya kunyanyuka kwenda kulianzisha hili.
Kaweke mambo sawa, mambo madogo sana haya. Mambo madogo sana.
Nakukubali mzee. Umekwepa mishale mingi.
Mimi mwenyeji katika mambo haya, mimi nakwambia.
Aisemi ngoja nikimbie nikaanze nalo hili.
Bwana karibu sana.
Wewe noma.
Mimi sina kwambia.
Umekwepa mishale mingi.
Mimi nimepita huko. Bana wasalimie, karibu sana. Haya, asante.
Wewe jamani,
Wow,
wewe
karibu. Yaani kwa sababu sina talaa, yaani na mawazo, sijajua bado hatima ya maisha yangu itakuwa vipi. Nadhani unafahamu chanzo cha mimi kuhamia kwenye hii nyumba ni mtoto. Yaani kiukweli, unajua ndoto yangu toka udogoni kwamba sipendi mtoto wangu aje azaliwe na alelewe bila baba. Lakini matatizo haya yote ndio yamenifanya mimi niingie kwenye nyumba ya watu. Na shida sio Tracy ambaye ni madamu wangu. Kwa sababu madamu alikuwa ameshaingia kabisa kwenye sekta yake akubali, yani kama vile kashaanza kulegea legea. Na tayari mimi nilikuwa nishaingia uwanjani. Shida ni huyu Grace. Yaani hichi Grace ni kirusi ambacho kinanichanganya sana akili yangu. Maana ni kijanja kijanja. Yaani ananivuruga dada. Sina hata raha kwa kweli. Japokuwa kuna muda anajionyesha kwamba hawezi kunifanya chochote, yeye sio chochote kwangu. Lakini kila nikitafakari kwamba yeye ndo chanzo cha mimi kuwepo katika hii nyumba, yeye ndo chanzo cha mimi kukutana na madam, yani nachanganyikiwa kiukweli. Kwa sababu yule msichana ananijua ndani nje. Mbona anacheka sasa?
haki ya Mungu.
Kwa hiyo mimi nachekesha? Eh?
Hivi Warda, yani wewe unapata stresi kwa vitu vya kipumbavu? Yaani kama sio mtoto wa hili jiji na wakati umezaliwa kwenye huu mji. Sikiliza nikwambie kuhusu huyo Grace. Yaani huyo achana naye kabisa. Kama mimi Rahma unanijua wewe A to Z, ndo nimekuja kukata huu umeme. Nataka mdogo wangu uwe huru na maisha yako. Nataka uwe na furaha na maisha yako. Huyo Grace niachie mimi. Na huyo Tracy anayejitia mama mwenye huu mji, na yeye nitamfunga mdomo. Yaani mimi ndo Rahma nimeingia, siogopi dudu Wala mende. Siogopi la chini wala la juu. Kama wao watajua ya juu, mimi nitajua la chini. Yaani nataka sasa hivi Warda uwe na ndoa yako. Umiliki cha kwako ndugu yangu. Cha mtu kinaliwa na mtu, chuma kinaliwa na kutu. Huyo ng'ombe analiwa na ng'ombe. Usiogope kula cha mtu hata kama kina mtu. Ndugu yangu, mwenyewe anaweza kuwekwa pembeni na wewe ukamiliki mzigo hivi huku unajiona. Sijui umenielewa? Wewe Warda wewe, haya acha uongo. Wewe nchi haya, nchi 72 hiyo. Wewe umeiona wapi ndugu yangu? Ushawahi kumiliki nchi 72 kama hiyo? Mtu unamuona mpana jinsi alivyo, wewe uogopi? Ah, ndugu yangu, hapa ang'oki mtu. Hiki kisiko alichokiingia sasa hivi. Tena ndo ninajiachia namna kama iko kwenye sofa. Sofa ili la watu hawa. Watu wawili. Ndo nishajiachia.
Alafu sofa la kisasa sasa unaona hapa. Sofa la vifungo vifungo.
Lina vidonye donye.
Wewe uogopi?
Kwanza na lile libaba, lile linjemba lilivyo. Mtu na kidali chake huyu hapa. Mkaka katulia, si ndo mnamuita, si ndo beach boy, sijui nini ndugu yangu.
Handsome boy.
Umo umo. Naye sijui umesomea wapi? Ensabo hivyo hivyo. Mkaka ndevu zimetulia, nakwambia ndevu kama vile brush ya chachandu. We uogopi? Ah, ndugu yangu, bwana tunaye na tunatamba naye. Mimi ndo nishaingia tena, ukifanya masiala nitamtuma mkewe pamoja na yeye aniletee chai jikoni. Ala. Tulia, angalia mambo hayo.